Mpwapwa News TV, pata habari zote za kijamii, michezo, uchumi, burudani kutoka hapa.
Ya wilaya kufanya maamuzi yoyote ya kubadilisha mtu yoyote wakati wowote kama hatutaenda sawa. Tumeelewana? Kwa hiyo naomba wote tubadilike, tuwe kwenye kikao cha kamati tendaji. Wakati ukiwa screen uwezo wao ni mdogo. Ukifanya kwa kuona aibu, na sisi tutakuonea aibu, si ndivyo eh? Tutashindwa kuelewana na kusikizana. Kwa hiyo nasisitiza katika hiyo.
Usiri kwenye hizi ngapi? Tatu. Tukizifanyia kazi hatutakwama. Na sisi wenzenu huko tuna mashindano, wilaya gani itafanya vizuri? Tuna wilaya 8. Kama kwenye mitihani ya form 6 sisi Mpwapwa tumefanya vizuri, basi na imani kwenye zoezi hili tutafanya vizuri. Jipigieni makofi.
Leo sote tumepewa nondo hizi za kwenda kufanyia kazi. Ni jukumu letu sasa kwenda kuifanya kazi kama maelekezo yanavyotakiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeyasema kwa ukali sana. Zoezi hili linatakiwa lifanyike kwa makini, sio kwa upendeleo. Kama mtu hana sifa, hapana kubebana. Ukimbeba sasa utaanguka naye wewe mwenyewe uliyembeba. Kwa hiyo sisi kama kamati ya wilaya ni jukumu letu pia kujiridhisha yale ambayo tutaletewa na kamati ya kata, tutapitia na kujiridhisha. Kama mtu hana sifa, tunakata kabla tujapeleka kwenye mtandao.
Anza tarehe 29 mwezi huu wa 7. Hivyo yako mambo ambayo yanapaswa kufanyika kabla ya haya mafunzo kuanza. Kubwa ambalo liko mbele yetu ni kuwapata hawa wajumbe, ambapo nasema mchakato umeanza kwamba ni 3568, lakini kati yao hao wanapaswa kupunguzwa kwa kuzingatia vigezo ili tuweze kuwapata wale ambao wataenda field ambao jumla yao ni 1196. Katika jumla hiyo watakaoenda kufanya kazi ya ukarani ni 1056, usimamizi wa maudhui ni 107 na usimamizi wa tehama ni 33.
Swala la pili, mwongozo huu umesisitiza mwisho kabisa kule, swala la maadili ni muhimu kulizingatia. Tunavyoenda tunaenda, lakini bado amesisitiza kwamba utovu wa nidhamu wahusika watachukuliwa hatua.
Matumizi mabaya ya madaraka. Mabaya ya nini? Tunaposema madaraka tunamaanisha nini? Yaani kuna vitu vinaitwa ingredients, yaani kuna vitu viashiria vya madaraka. Kuna kitu gani ambacho tunasema kwamba je, huyu mtu ametumia matumizi mabaya ya madaraka, kuna kitu gani amekivunja pale? Kwanza, je, kuna kazi alikuwa amekabidhiwa? Ndio, alikuwa amekabidhiwa kazi, si ndio? Je, alistahili kufanya hiyo kazi? Ndio, kuna barua amemteua, na hapa wote naona mtapewa barua baadhi mlioteuliwa, si ndio? Je, alipewa kazi ya kufanya? Ndio, alipewa kazi ya kufanya. Je, kama alipewa kazi ya kufanya, je, aliifanya inavyotakiwa? Ndio hapo tunaweza kuangalia akufanya ilivyotakiwa. Ndio maana Yesu akasema kwamba ukilikoroga, au sio, litakurudia kule. Akufanya kazi.
Isije kamsaili mtu ambaye hajafika kwenye nini, kwenye usaili, ukasema huyu ni mgonjwa, sijui yuko safari, ukampa kazi, tuletee matatizo. Kwa nataka niwakumbushe hilo kwamba wanaposema ana kwa ana, usaili unafanyika kwa kuonekana.
Katika kazi hii mtakuwa mmeyafanya, endapo msipoyafanya ipasavyo mtatakiwa kuwajibishwa. Kama kazi kwa uadilifu, wanamaanisha kweli kwa pia umemwangusha na rais wetu pamoja na timu yake yote. Mchukue watu ambao wana sifa, na sio tu sifa ya kufanya kazi. Kuna mwingine ni mchapakazi, lakini akishafanya kazi labda saa 4 anashindwa, anapotelea baa kidogo, anaenda kupunguza, anarudi. Yaani msichukue watu wa design.
Na niwahamasishe wananchi wote wa Tanzania, hususan wilaya ya Mpwapwa, tujitokeze kuhesabiwa kwa sababu sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu. Sensa inafanyika kila baada ya miaka 10, ya mwisho ilifanyika 2012 na hii 2022 tunafanya tena sensa. Sensa inatusaidia kupata takwimu sahihi kwa ajili ya kupeleka huduma kwa wananchi kama vile zahanati, madawa mahospitalini, mashule, walimu na huduma nyinginezo kama maji, umeme na barabara. Potofu zinazosema kwamba ukihesabu watoto watakufa, ukihesabu watoto itakuwa hivi na vile. Hapana, ni sensa kwa ajili ya umuhimu wetu. Hakuna mtoto ambaye anaweza kufa kwa ajili ya kuhesabiwa.
Ya sensa wilaya ambaye nimechaguliwa kuwa mjumbe. Nimetokea hapa kwenye kikao maalum cha kuweza kwenda kuhamasisha ili watu wajitokeze kuhesabiwa katika sensa ambayo itafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Wajitokeze, hususan watu wenye watoto wenye ulemavu au wenye ndugu wanaoishi na ulemavu, wasijaribu kuwaficha, waondokane na mila potofu ambazo wanawaza eti mlemavu akitokea aweza akadhulumiwa akafanyiwa madawa ili watu watajirike. Mlemavu atokezwe, ahesabiwe ili apate haki zake za msingi, hususan kwenye tiba, hususan kwenye masuala ya 2% kama mikopo, wanaweza yani kila kitu yeye anaweza akahusiana na akahesabiwa na serikali ikampangia mafungu maalum.